Shangilia neno la Bwana. Amen.
Tunakubariki Mungu uliye hai, uliye katikati ya kundi la watu ulionunua kwa damu yako. Tunakuamini, tunakufurahia, sababu katika kitabu ya Waebrania Mungu anatuhakikishia wazi mahali tulipo wewe yupo. Tunabariki jina lako kwa uwepo wako Roho Mtakatifu. Tangu asubuhi tunapokuimbia tukikuabudu, umepokea maabudu zetu na sifa zetu kuwa dhabihu iliyo takatifu mbele yako, sababu sisi ni warithi ulionunua kwa damu yako. Heshima na sifa zikurudilie. Asante kwa kanisa hili, sababu Yesu pekee ni wewe uliye mwamba unayejenga watu wako kwako pekee. Heshima na sifa ni zako, ukitubariki, ukitutukuza, likiinuliwa jina lako kote ulimwenguni watakatifu walipo. Asante Yesu. Roho Mtakatifu unayelinda nafsi zilizookolewa, tunabaki kimya mikononi mwako tukihitaji chakula cha uzima kwetu. Baraka na heshima zikurudilie na utukufu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tunasema amen. Mungu atubariki na tukae. Tunatukuza jina la Mungu anayeendelea akitupa nyakati iliyo nzuri, siku za baraka, wiki wa baraka, wiki wa mafanikio katika uzima na akili, katika utajiri na kila afya. Hivi tunasema jina la Bwana lihimidiwe. Siku ya leo kuna neno ndogo fupi tunataka gusia katika kitabu ya Zakaria. Zakaria sura 8. Zakaria sura 8 ni mahali ambapo Mungu anapenda tugusie kwa dakika chache za asubuhi, pengine ikiwa ni mapenzi ya Mungu, Roho Mtakatifu atazidi akitufunulia kinaganaga saa 9. Yeremia, Zakaria 8, andiko la kwanza. Tutasuka kidogo kidogo pamoja na maandiko. 8:1 hadi 3 linasema hivi: na neno la Bwana wa majeshi lilikuja kwangu likisema, Bwana wa majeshi anasema hivi, ninaona wivu wa Sayuni, wivu mkubwa, na ninaona wivu juu yake na kasirani kubwa. Bwana anasema hivi, nimerudi kwa Sayuni na nitakaa katikati ya Yerusalemu, na Yerusalemu itaitwa mji wa kweli, na mlima wa Bwana na majeshi, na mlima wa Bwana wa majeshi, mlima mtakatifu. Tusimame kwanza pale kidogo. Tunataka Roho Mtakatifu ambaye Mungu aliyetupa atupe baraka za kila baraka za mbinguni. Katika andiko hili tunataka kufikiria kitu kidogo kilicho muhimu. Tunataka ona upendo wa Mungu juu yako na juu yangu.
Amina.
Upendo wa Mungu ni upendo ulio wa ajabu, si upendo kama tunavyofikiria maupendo ya sisi wanadamu. Hapana. Upendo huo unafuatana na huruma, upendo huo unafuatana na msamaha. Upendo huo unafuatana na neema. Verse hii, katika upendo huo, tena upendo usio na ukomo wa milele kwa milele. Semeni amen.
Katika andiko hili ni huyo anayeitwa Nabii Zakaria. Siku moja Zakaria akasema, nimemuona Bwana. Turudi ndani ya versi ya kwanza. Na neno la Bwana wa majeshi likakuja kwangu. Nikutaka kusema nini? Kuokolewa ama kuamini Yesu kuwa mwana wa mfalme ni kitu kilicho kizuri. Majuzi tuligusia, Mungu anapotuokoa yeye ni rafiki ya kwanza kwa kila wakati na kwa kila dakika, sababu tumepewa neema, tumepewa rehema, tumepewa haki ya kuzungumza na Mungu kwa hiki na kile. Siku moja Mungu alimwambia kwa Solomon, unataka nini? Neno lile Mungu aliloliambia Solomon, unataka nini? Lingali Mungu akilinena leo kwako na kwangu. Semeni amen. Solomon alisema, Baba, ninataka unipe akili, sababu ninaona umeniinua kuwa mfalme. Na Mungu anasema, nitazidisha vyote vilivyo vyema kwa ufalme wako, na ufalme huo ni ufalme wa kudumu vizazi kwa vizazi. Semeni amen. Sababu Mungu alijua ndani ya upendo huo Kristo atakuja na ni mfalme wa milele kwa milele. Na katika andiko hilo linataka kutujulisha nini sisi kanisa la Mungu kwa kila dakika iliyoacha. Biblia inasema msingi wa kanisa ni Kristo peke yake aliyejifunua kwetu kwa kila dakika na kwa kila nyakati ili tubarikiwe. Semeni amen. Jambo la kwanza la kuona upendo huo wa ajabu ulio na rehema, Mungu anamwambia Zakaria, Zakaria, nina wivu sana, ninakasirika sana, na tena wewe ni mwanangu, ni rafiki yangu, nitakufunulia siri inayoacha mimi ninakasirika sana. Kwa nini Yesu anakasirika? Anamwambia huyo Zakaria, mimi ni wivu. Jambo la kwanza ni hili, wapendwa, upendo wa Mungu ni kweli, ni ajabu. Macho yake anasema hivi, ninapoona kiumbe ambacho nilichoumba, sina makusudi ya kupenda ateswe, lakini amekusudiwa mateso na mtu mwingine, sina raha kamwe. Semeni amen. Nikutaka kutuhakikishia nini wapendwa? Wakati unapogonjwa sio sabaha ya Yesu kamwe. Wapendwa, wakati mateso inapozunguka maisha yako, wakati mateso inapozunguka maisha ya mwanadamu, sio ndiyo sabaha ya Mungu la. Semeni amen. Na kwa sababu ya hii jina cha Yesu anasema, ninakasirika na hasira ambayo ninayo nitashuka nibomoe na kuharibu yule adui ya maisha ya watu wangu. Pigia Yesu makofi wapendwa. Wapendwa, shetani ni adui. Asubuhi ya leo Mungu anatangaza hadharani, unayetusikia fahamu adui yako ni shetani ambaye alikusudia maisha yetu tusipate salama maishani. Kila siku magonjwa, kila siku mapigano, kila siku mafaragano, kila Siku kuchukiana. Mungu anasema nimekasirika, na kwa sababu ya hii Zakaria, siwezi fanya tendo nisipokuambia. Mimi ninasuka, ninakuja. Pigia Yesu makofi wapendwa. Yesu akaja. Pendwa, Yesu hakufika atuhukumu sisi wenye dhambi kamwe. Tungaliziswali, ikiwa upendo huwa ajabu kama huu, kwa nini nifike mwezi wa kwanza 2026 bila kuokoka? Leo ninaamua, ninasema kumbe Yesu, nimekuelewa, ninakuja kwako ili niachane na maisha ya giza na laani na kuharibu pepo hizo zenye kuchanganyikia watu wasielewe Yesu ni nani, zishindwe na kutawanyika katika jina la Yesu. Semeni amen. Semeni amen. Sababu Yesu majuzi alituambia hivi, mimi ninawaita munikaribie, ninataka nizungumze na ninyi munisikilize, sababu sihubiri kwa siri la, ninasema maneno yangu yote wazi, kusudi yule atakayenisikia asiteswe leo tena, sababu nyakati ilipotimia Kristo alifika afe msalabani kwa ajili yako. Semeni amen. Hivi asubuhi ya leo Yesu anakuita ukiwa unasumbuliwa na magonjwa, njoo. Yesu anakuita kuja kwake upate wokovu wa kufunguliwa. Ukiwa unafamiwa na mapepo leo, Yesu anakuita hapa hekaluni, njoo uje ufunguliwe kwa mapepo katika jina la Yesu. Semeni amen. Uliye mbali kwa karibu, unayetusikia saa hii, ukiamini neno hili, hakika utakutana mapepo zimekuachia katika jina la Yesu. Magonjwa za wachawi na walozi zimekuachia katika jina la Yesu, sababu Yesu ametangaza hadharani, nimekasirika kwa yule Lusifa ambaye aliyetesa mwanadamu, mwanadamu asijikute kama anapendwa, ili mwanadamu akasirike kwa yule asingalimkasirikia. Shetani ni mjanja, wapendwa. Saa hii ninakutangazia, achana kushirikiana na shetani. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Semeni amen. Asubuhi ya leo, jambo la pili, tunakutangazia neema imefika, ni kwa ajili yako. Neema ni kwako uliyefanya madhambi kilomita ngapi? Neema imefika leo. Semeni amen. Neema imefika. Yesu anatangaza wazi, tukimwona katika Luka tumnukulu neno hili kama ni hakika, ingawa ni andiko tuliligusia majuzi, tuone kama Zakaria neno aliloambiwa ni amina ama la. Luka 19 andiko la 10 linasema hivi. Luka 19 andiko la 10. Yesu akamwambia, tuanze andiko la 9. Yesu akamwambia, leo leo wokovu umefika nyumbani hii, kwani yeye ni mwana wa Abrahamu vile vile. Maana mwana wa watu alikuja kutafuta na kuokoa yule aliyepotea. Hapa tunakutana ni mtu anaitwa Zakayo. Andiko la 9. Zakayo aliposikiza Yesu anakuja kwa ajili ya kumaliza mateso, mikosi na balaa, umasikini na kudharauliwa, magonjwa ya kila aina, kifo ya kila aina, mabaraza kila aina. Biblia inasema Lazaro aliposikia Zakayo aliona ni lazima Amtafute Yesu. Wewe asubuhi ya leo unaalikwa, ni lazima, vijana kwa wasichana, waume kwa kina mama, ni lazima tunaitwa kumtafuta Yesu peke yake. Tushangilie Yesu, sababu Lazaro alipomtafuta Zakayo alipomtafuta Yesu, andiko la 9 likasema Yesu akamfurahia, sababu yeye amesikia sauti ambayo Yesu alimwambia Zakaria, nimekasirika ninapoona watu kila siku magonjwa kiholela, watu wakifariki kabla hawajasiba miaka, nimekasirika. Mimi Mungu nitaacha kiti mbinguni, ninashuka duniani, na wakati nitakapofika Yerusalema, ninajua Yerusalema itakuwa mgine wa baraka, itakuwa mgine wa heshima. Yesu anatangaza juu ya maisha yako na maisha yangu, wakati tunapomtafuta na kumwamini Yesu anahakikisha nafasi ile itakuwa ni nafasi pa salama. Pigia Yesu makofi wapendwa. Kijana wa salama, mama wa salama, hakuna magonjwa, hakuna mikosi, watu watasikia wanashinda na mbingu hapa duniani. Semeni amen, semeni amen. Wapendwa, Yesu ni mwema. Wapendwa, jina cha Biblia inasema hivi ndani ya verse ile, Zakayo. Sasa Mungu anamkamilishia, anasema Zakayo, sababu umefika kwenye nipo na umeniamini, na kutangazia leo wokovu imeingia ndani ya nyumba yako. Pigia Yesu makofi wapendwa. Unayetusikia asubuhi ya leo, unapoliamini neno hili, natangaza kwa neema ya agano la damu ya Yesu, Mungu wa Israeli, neema ifuatane na wewe katika jina la Yesu. Pengine unaenda kazi, ukutane baraka zimekutangulia. Pengine unaenda shamba, ukutane baraka zimekutangulia. Pengine wewe ni mama ni baba, ukutane baraka katika familia lako, sababu Yesu anatamka, Zakayo, sababu umeniamini na kunisikia hasira yangu, ninakasirika, sipendi mateso unayo. Yule aliyekuletea mateso hii na kwenda ni muharibu saa hii. La Zakayo aliposikia neno lile, Mungu akambariki. Yesu hakumuacha. Semeni amen. Siku ya leo natangaza baraka hii. Unayetusikia kwenye mitambo hii, nguvu za agano la damu ya Yesu zikubariki kwa jina la Yesu. Pote uendapo, baraka za damu ya Yesu zifuatane na wewe. Ndiyo andiko la 10. Sasa Kristo mwenyewe akamnukulu Zakaria, anasema hakika yale niliyokwenda ambia Zakaria kabla sijaonekana duniani mimi Mungu, sasa ninatangaza hadharani ya kwamba Zakaria si muongo, ninakuja mimi Yesu, ninatafuta tafuta kile kilichopotea ili kipate kuokoka. Pigia Yesu makofi wapendwa, pigia Yesu makofi wapendwa. Na pia wapendwa, wewe pekee unajua shida unayo. Fikiria vyema, fikiria vizuri. Ninajua kila mmoja anajielewa. Kuna vitu nakutana haviendeki maishani mwako, uwe ni mwanaume ni mwanamke, uwe ni kijana ni msichana, pengine kila kitu kinakwama. Yesu anasema njoo, nimekasirika kwa adui yako, nimeharibu mipango yote giza ya shetani aliyokukusudia, ili tupate njia Barabara iliyonyoka ya miujiza ya baraka. Pigia Yesu makofi wapendwa. Semeni amen. Na katika Isaya Yesu alisema kwa neno lile, anasema siku moja ipo nitaweka njia kwenye nyika. Haleluya! Na barabara ambayo nitakayoweka kwenye nyika, wale watakayopita ndani ya barabara yenyewe hawatapotea. Semeni amen. Jambo la pili, wenye kupita ndani ya barabara ile hawatakosewa lolote la sababu nini? Kristo pekee ndiyo kiongozi ya njia watakayoishi maisha. Jambo la tatu, barabara ile hakuna atakayeonekana ni dubu asumbue wengine ndani ya njia yenyewe. Ni kutaka kusema nini? Kanisa mwili wa Kristo ni kanisa Kristo amelifungua, amelitakasa. Hakuna uchawi, hakuna ulozi utakayeweza subutu mbele ya kanisa ile, sababu Yesu pekee ndiye mwamba. Pigia Yesu makofi wapendwa. Na alihakikisha Yesu akalapa, hata ingawa milango ya kuzimu ikijaribu iguse kanisa haitalishinda kamwe. Tushangilie vigelegele vya ajabu. Semeni amen. Huyo ndiyo Yesu anazungumza na Zakaria tangu asubuhi ya leo. Kwa kuokoka kwako natangaza baraka ya mazungumzo yako na baba yako, kwa sababu Yesu ni mwema. Unataka nini? Nikufanyie nini? Andiko likasema yote tunayapata mikononi mwa Yesu. Pigia Yesu makofi wapendwa. Pigia Yesu makofi. Huyo ni mwema kwa sababu amenirudilia. Haleluya. Semeni amen. Na njini hata Yesu anasema ninarudia dunia, sikukuja kuhukumu dunia la msichana wangu, ingawa wamekuleta na maiba wakuue, hawakujua wakati wamekuleta kwenye Yesu, ndio kwenye kupona yako, ndio kwenye salama yako, ndio kwenye utajiri wako, ndio kwenye mtetezi wako. Hivi kuna Yesu ambaye tunaye, aliye mtetezi wetu, anayetembea nasi vizazi kwa vizazi. Natangaza mwaka huu 2026 miujiza ya baraka ya salama itembee pamoja na ninyi, miujiza ya baraka ya utajiri itembee pamoja na ninyi, miujiza ya kufanikiwa itembee pamoja na ninyi, miujiza ya mafuta ya agano la damu ya Yesu itembee pamoja nanyi katika jina la Yesu. Mpokee salama hii, semeni amen. Huyo ndiyo Yesu. Wapendwa, Yesu si hadithi la, ni Mungu aliye hai anatembea pamoja nasi. Ni Mungu aliye hai. Hebu tuone andiko lingine. Yesu anasema ninakasirika. Hili ni neno la kufikiria sana. Hebu nikuoneshe hatari ilipo. Wakati pengine unayotusikia, unasikia kakitu kanatokea ndani ya moyo wako kakiniga na kudharau, wafahamu ile haiko wewe, ni demo yenye nafitinia baraka zako, yenye napenda ubaki ndani ya kikoloni ya mateso yenye Yesu aliacha na kasirika aje kuja haribu shetani na kutangazia saa hii kale kawazo kakitoka ndani yako kashindwe, ninakalaani kakuachie katika jina la Yesu, sababu kana kuzuia usikubali Yesu ili shetani aendelea kukutesa. Magonjwa, magonjwa kila siku, laana, laana kila siku, balaa, balaa kila siku, lakini mkombozi wetu amefika, ni Yesu. Tumshangilie.
Aliyejenga miji yako, anayejenga nyumba yetu, anayejenga makazi zetu, anayejenga nchi yetu ili tuishi na salama. Pigia Yesu makofi wapendwa. Natangaza baraka hii katika nchi ya Kongo, salama ya Mungu ionekane katika Kongo, sababu Yesu amesema, ninakasirika kwa kazi mbaya ambayo Satani anafanya. Yesu anafika ili nikomboe hii nchi, salama ya mbinguni itawale watu wote. Mungu awabariki mahali mulipo, na kwa sababu ya hii Yesu ni wa kukubaliwa. Pigia Yesu makofi wapendwa. Neema hii, hii neema ni lazima tuiamini. Hii neema ni lazima tuifurahie, sababu tungali swali, nani mwenye hapendi salama? Mie ninapenda salama. Nani mwenye hapendi utajiri? Mie hapa ninapenda utajiri. Sasa mwenye utajiri amefika, yenye anatupa bila ndururu. Pigia Yesu makofi wapendwa. Mwenye kutupa afya bila kutulipisha ndururu hata moja, huyo pekee ndiye tunayeweza kuamini. Semeni amen. Yesu ni mwema wapendwa. Yesu ni wa lazima, sababu anapotuponya tena anabaki pamoja na sisi milele, ili tulindwe mateso yale aliyoyaondoa kwangu na kwako yasije ikakurudilia tena. Kwa nini? Tuone kitabu ya Kumbukumbu la Torati. Roho Mungu ananipa andiko lingine hapa. Kumbukumbu la Torati 7 verse 9 ama 11. Kwa hivi ushike amri na sheria na hukumu ambazo ninakuamuru leo uzitende. Kumbukumbu la Torati, Deuteronome 7, tuanze na shairi la 11 na tushuke polepole mpaka 15. Na itakuwa kwa sababu mnasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzifanya, Bwana Mungu wako atatimiza agano na rehema pamoja nawe aliyoapia baba zako, naye atakupenda na kukubariki na kukuzidisha. Atabariki vile vile uzao wa tumbo lako na matunda ya nchi yako na nafaka yako na mvinyo wako na mafuta yako, mazidio ya ng'ombe zako na ya wadogo wa kondoo zako, katika nchi ambayo aliapia baba zako kuwa atakupa. 14, utabarikiwa kupita mataifa yote. Sababu Yesu anasema hivi, nimefika nichukue mauti yako, nimeyabeba msalabani, nimekupa uzima wangu. Sasa andiko hili, wakati Yesu alipolinena katika Agano la Kale, Agano Jipya, Yesu akalitimiliza kwa kuteswa kwangu kwa ajili yako, nikupe raha, utashiba miaka. Pigia Yesu makofi wapendwa. Anatangaza, anasema katika kundi hile waume wataishi washibe miaka, wamama wataishi washibe miaka, watatembelea kwenye mikongojo wakifurahia wokovu uliopatiwa. Natangaza baraka hii, uliye mbali na karibu, unayetusikia, ushibe miaka kwa agano la damu ya Yesu. Pigia Yesu makofi, semeni amen. Neema hii ifuatane nanyi, na ni kweli Yesu ni wa kukubalika, wa mama kwa wa baba, Yesu ni wa kukubaliwa. Semeni amen. Kwenye uko ukitusikia Mungu wa Israeli iko hivi, ukisema amina, utakutana mabadiliko mapya ndani ya mwili wako. Pigia Yesu makofi, semeni amen. Semeni amen. Sababu ni andiko Yesu amelisema, lazima tusibe miaka katika ulimwengu wa leo. Tumalisoma na Zaburi, hatuna nafasi, masaa haziturudishe. Mungu anasema hata tauni likiingia duniani halitafika kwenye hema yako, sababu unalindwa na nguvu ya damu ya Yesu. Pigia Yesu makofi wapendwa. Huyo ndiye Yesu ambaye tunayetangaza asubuhi ya leo bila woga, tukimtangaza kwa raha kubwa, sababu tunaamini na tunajua anayemwamini sahihi hakika taona matunda mema ndani ya mwili wako. Ukisema hakika Yesu ni Bwana. Saa hii asubuhi tunataka Bwana aonekane kwako vizazi kwa vizazi. Semeni amen. Andiko la 5 linasema, na njia za muji zitajaa na vijana na wasichana wakicheza cheza katikati ya njia zake. Mungu anahakikisha hivi, wote walio katika ukweli wa neno lako, tunapoingia katika ukweli wa neno la Yesu, Yesu anasema na vijana yetu na wasichana yetu wamepata njia itakayowawezesha wawe na nguvu wakirukaruka, sababu mahali Kristo ameleta uzima wake lazima salama ionekane. Pigia Yesu makofi wapendwa. Lazima salama iko. Natangaza neema hii ifuatane nasi, sababu kwa agano la damu ya Yesu, Yesu alifika atufanye wadamani. Mungu ni wadamani. Katika andiko hili la Zakaria, ni kweli kasirani ya upendo wa Yesu tunayashiriki ni njema, sababu ni kwa makusudi yetu ili tusibe raha, tuishi raha, tuishi salama, tuishi utajiri, tuishi mafanikio, tuishi upendo tukipendana, tuishi tukiona nchi ikijengwa ikilindwa na uwezo wa jina la Yesu, sababu yeye pekee alikubali tuonekane katika nchi ili tulindwe na nguvu ya damu yake. Hivi Yesu ni mwema kwangu na ni mwema kwako. Semeni amen. Semeni amen. Asubuhi ya leo hatuna nyakati mrefu. Kwa saa hii Mungu anakuita kwa salama, ndugu yangu, njoo. Yesu anasema katika Mathayo 11:28, njooni nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo mizito, mimi Yesu nipo ninakungojea. Na lengo linaloacha ni kungojea ni kupumzisha upate raha. Semeni amen. Yesu anatuita kwa tupate raha. Yesu anatuita tufanikiwe. Yesu anatuita tupate afya nzuri, sababu Yesu anatupenda. Kila lugha kwa kabila, upendo usio na ubaguzi la ni Yesu. Tumshangilie wapendwa, sababu yeye ni mwema, mfalme wa wafalme. Mungu atubariki.